Songeshima kisa salio.
Ngoja kwanza nitafute hela.
Halo, hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila hutaki pokea. Sasa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muuni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, hakuna sekosea, naomba samahani.
Yes, bana, mambo vipi kama kaa, what's going on everybody? Mimi naitwa Joseph Mwana Isangura, karibu sana katika exclusive interview ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka ambapo tumeweza kuona TikTok kule kuna ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana ya Marioo, lakini unapotizama hapa kuna Sajent na Paten madogo hawa ambao wameweza kutamba sana hususan kwenye kule TikTok. Mambo yamekuwa vizuri sana, mlango wao umefunguliwa, muziki wao umetambulishwa upya. Hawa ni wasanii wa kizazi kipya, Sajent na Paten. Naona Sajent na Paten, haya ni majina yenu halisi au ni majina ya muziki?
AKA tu.
AKA. Majina yako kamili ni nani?
Richard Joseph.
Richard Joseph. Okay, kwa hiyo ni mwanangu, maana mimi naitwa Joseph.
Yeah.
Richard Joseph. Na wewe?
Mimi naitwa Hashim Rajab.
Hashim Rajab.
Yeah.
Mimi kwanza swali langu moja kabisa, naenda direct, nataka nijue hii idea ilitoka wapi ambayo imewatambulisha katika muziki hapa nchini Tanzania, hususan kwenye Singeli.
Idea imekuja ambapo tulikuwa tunafanya mazoezi. Tufanya mazoezi. Kwa kuwa idea tuliipenda, nikamwambia mwanangu hivi hatuwezi tukaifanya ya idea kwa sababu nilikuwa na ngoma yangu iliendaga inaitwa Tajiri. Ilikuwa nao ni remix. Nikaona nikifanya remix ngoma haitoenda kweli. Tukaifanya, nikaimba, mwenzangu naye akaingiza kipande chake, nyimbo ikakaa. Tukashoot video pale, tuna post TikTok. Asubuhi yake ina 1K ya watu waliojichukua video.
Watu ambao wameitumia hiyo sauti.
Yeah.
Kwanza kabla ya kufanya Salio, hapo nyuma mlikuwa mnafanya muziki?
Ndio.
Ipi?
Nimeachia ngoma Tunapendana, nimeachia ex wangu, nimeachia Maisha ya Bongo, nimeachia na Tajiri.
Kati ya hizo ngoma ambazo umeachia, ipi ambayo imeenda sana?
Tajiri nayo ilisumbua. Ilisumbua sana. Tajiri.
Collaboration yenu kati ya wewe na wewe hapa ilikuwaje? Yani ilianzaje? Kwa sababu wewe ni kushirikiana, nani alianza kumuita mwenzie kwamba tufanye kazi hivi na hivi? Kwanza nia yote ni ndugu au
Hapana. Mimi na tunakutana kwenye show tu.
mmekutana kwenye show wapi?
Mfunga mtaa. Ndio kila nikienda nakutana naye. Mazoea ndo akaanzia hapo.
Kwa mara ya kwanza ulipokutana na dogo hapa, ni nini ulikiona kwake hadi ukatamani kwamba tuweze kufanya naye muziki?
Nilivyokutana naye, cha kwanza na kitu, kwa mtu yote akimsikiliza na kitu. Na mimi kwa sababu ni muziki nimeanza kitambo, nikamwona huyu ana kitu. So kuna brother yangu ambaye anaitwa Terminator, sasa hivi anajiita Jero, au sio bwana? Ndio akaniambia inabidi uje maskani, au sio? Nikampigia namba yake siku ya kwanza ikawa haipatikani, akanitafuta kwenye namba nyingine, au sio? Paten uko wapi? Nikamwambia mimi nipo mtaani hivi. Akaniambia basi njoo hapo. Kweli mimi nikaja, kuja nikakaa kama siku tatu mbili hivi ndio ikapatikana jambo la Salio. Yeah.
Mapokezi vipi sasa?
Mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa sababu tulivyofanya na mapokezi yake ni vitu viwili tofauti. Watu wametupokea kwa ukubwa na wametuheshimisha kiukweli.
Marioo vipi mwenyewe anasemaje?
Yeah, badi tuliongea naye, nadhani tulikuwa XXL pale Clouds. Alipigiwa simu live akatuahidi kwamba ngoma tutafanya, na mara ya mwisho tumeongea naye jana. Akasema tusiwe na hofu. Yeye mwenyewe ana mikakati yake anamalizia, then tutafanya.
Mimi nataka nifahamu kuhusiana na shule pamoja na muziki. Hii imekaaje? Kwanza upo form ngapi?
Mimi mwaka huu ndo namaliza form 4.
Unamaliza form 4. Na wewe?
Mimi mwaka huu form 3.
Sasa shule na muziki hapo muda wenu mnajipangaje?
Ukiwa shule si umefuata kusoma, ukiwa nyumbani unaimba.
Kwa muda gani?
Yaani muda wa kusoma ni kusoma, tuwezi ukachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikiwa nyumbani kama time yangu ni ya kusoma nitasoma, time yangu ya kuimba nitaimba. Yeah.
Kati ya kusoma na kuimba kipi ambacho unapenda?
Napenda vyote.
Unapenda vyote.
Yeah.
Unaamini katika muziki ama unaamini katika kusoma?
Hiyo ni mipango ya Mungu sasa, kwa sababu bado niko form 4, siwezi nikaamini kwenye shule na bado niko underground kwenye muziki, siwezi nikaamini kwenye muziki.
Kwa sababu kuna watu wengi sana kipaji kimewatoa, na then wanasema elimu ni baadaye. Kwako wewe unaonaje mtazamo huu?
Kila mtu ana mtizamo wake. Mimi naona vyote ni sawa.
Yote ni sawa.
Yeah.
Vinaendana.
Vyote vinaendana.
Kwako wewe vipi?
Havinipi shida kwa sababu mtu ukienda shule unaenda kusoma, ukirudi saa 10 unafanya mazoezi. Usiku kama ndo una kidaftari chako cha kupitia unapitia, kesho unaamkia nao shule.
Kwa hiyo kipaji na elimu, wewe unaona kipi bora?
Mimi naona vyote tu bora. Kwa sababu Mungu ndo mpaji, huwezi ukajipangia eti mziki mimi shule ni.
Okay, swali lingine ni kwamba changamoto ipi ambayo mmeipata sasa kupitia muziki, hususan toka mmeenda viral sana kupitia huko TikTok, ngoma yenu imeenda vizuri, remix ya Marioo hiyo iliyofanya, ni ipi changamoto ambayo mmekutana nayo hususan?
Yeah, changamoto zipo nadhani. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walivyoona kwamba tumeachia ngoma na imeenda, wanataka kufanya collaboration na sisi, au sio bwana? So wakubwa tu hata underground, kwa sababu unapomwambia mtu kwa sasa hivi sifanyi kitu fulani, anakuhisi kama unajisikia labda una kejeli, unadharau au da kisa ashakuwa mastar, sijui ngoma imeenda, ngoma moja tu, subiri sasa waone, au sio bwana? Kwa nadhani mimi kwangu hiyo ndo changamoto, mtu anakuchukulia tofauti na vile ambavyo wewe ulivyo.
Kwako wewe changamoto ipi?
Ni changamoto kwa sababu mimi sijawahi kupigwaga simu. Ndugu yangu ndo ana namba za wengi, yani wasanii, yeye ndo ana namba nyingi zao, lakini mimi sijawahi kuombaga namba.
Na ni tukio lipi ambalo limewapatia msukumo mkubwa sana kuendelea kufanya kazi hususan kwenye muziki wenu, kupush muziki wenu? Tukio ama ni mtu gani ambaye amewapa msukumo mkubwa zaidi kuendelea kwenye muziki?
Yeah, mimi nadhani mtu ambaye anatusupport na ambaye anatupa msukumo sisi wa kuendelea kufanya kazi ni manager Kandoro. So ni mtu ambaye alituweka chini akatuambia, dogo zangu, hiki kidogo mlichokipata msikae mkajisahau. Nadhani wasanii wapo wengi na kila mtu ana kila siku anaumiza kichwa afanye kipi kizuri ili kiende kama nyie mlivyoenda. So mimi nadhani yeye ndo ametupa support kubwa sana na ana maneno ya hekima. Yeah, nadhani Meneja Kandoro ndo mtu ambaye anatusupport sana kwa kiasi kikubwa.
Financially ni ndo anakusupport.
Yeah, kweli.
Na meneja Kandoro nyewe mlikutana naye wapi?
Meneja Kandoro mimi siku ya kwanza nilikutana naye Mbagala. Palikuwa na show pale Mbagala za KM nadhani. Nilikuwa na perform jukwani. Akaniita akaniambia nyimbo usharekodi? Nikamwambia ya ngoma nisharekodi. Umefanya kwa nani? Kwa Pota. Akasema da Pota eh. Basi sawa, kesho uje ofisini. Au sio bwana? Kesho yake mimi nikaenda ofisini, kuna mazungumzo baadhi tuliongea. Kwa hiyo tukawa kama familia, japokuwa sina makubaliano naye kwamba ni mfanyakazi wake, hapana. Ila kuna maongezi ambayo tuliongea, mimi kama mdogo wake mwanae nilimuelewa, na hivyo ndo tunaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi.
Na pindi mmekutana na meneja Kandoro tayari mlikuwa mmeshaweka collaboration kati yako na wewe ama wewe ulikuwa before mjakutana?
Before.
Kwa hiyo wewe ulimpeleka kwa meneja Kandoro?
Hapana, nadhani na wenyewe walikutana naye. Kwa sababu meneja Kandoro ananitambua mimi, anamtambua na wewe, na kila na natambua uwezo wa kila mmoja mmoja wetu. Yeah.
Hebu piga kidogo tusikie. Mstari mmoja.
Uwezo wa smartphone hakumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijari, nilifosi kwa nafasi yangu nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu, we mama wewe, siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu.
Oya, umetisha sana mwanangu, anafanya kitu kizuri sana. Hakika Mungu anakupa kile ulicho nacho, ukikitumia vizuri hakika mimi naona utafika mbali sana.
Ya kweli.
Ni nini sasa ndoto yako kwa sasa hivi ulipo, matarajio yako kwa miaka mingine ijayo huko mbele?
Hey, bwana, mimi nadhani ndoto zangu ambazo zimefikia mpaka leo Kisa Salio niliziandaa tangia nyuma, au sio bwana? Kwa sababu tangia nipo mtoto nilikuwa naambia mama, mimi nikifika 2025 tanunua gari. Yaani hiyo ni serious nakupa sasa. Mamangu akawa anacheka, "Hemu acha bwana gari," au sio bwana?
So mimi nadhani ndoto zangu mimi ni kufika mbali zaidi ya hapa. Au sio bwana?
Na vipi shuleni sasa huko ulipotoka, ngoma imetoka, umekuwa maarufu, unafahamika, wanafunzi wenzako wanasemaje na unaishije pale shuleni wewe, walimu pamoja na wanafunzi?
Da, kwanza mimi naweza kusema walimu wangu wanikubali sana. Walimu, wanafunzi, kwa sababu ukiachana na nilio, ukiachana na masuala ya music, time moja mimi nilikuwa nafanya comedy, au sio bwana? Kwa hiyo pale shule ile wananichukulia. Naishi hizi sana na wanangu. Wanangu maticha. Yeah.
Vipi wewe kwa upande wako shuleni unavyoishi na wanafunzi wenzako, lakini pia walimu, hususan toka Salio imetoka ambapo umepata umaarufu mkubwa, unafahamika, ukiingia mjini TikTok ninyi ni wenyeji sana kule TikTok.
Yeah. Walimu wanajua kama mimi naimba kwa sababu nilishatoaga hiti Tajiri. Kwa wanafunzi wanajua ninachokifanya, walimu wanajua ninachokifanya. Ndio maana mimi hainipi shida shule.
Ile kusumbuliwa kwamba mshikaji sijui nini anafahamika vipi vipi, imekaaje?
Hiyo haiwezi kaleta shida kwa sababu gani? Wanafunzi wengi washanizoea. Mashangao alikopo kwenye ile ngoma yangu ya kwanza.
Hiyo ngoma ya kwanza umeisema sana. Hebu nipe mstari mmoja kwenye ngoma yako ile ya kwanza kabisa.
Ukifa uozi, ukioza unuki, kwanza kuna na kufikia, kwa hiyo yako minoti, mindo cha wako sing'oki, achana na umamluki. Siku hizi wachawi sio wazee, achana na wapaka blichi. Oh, tajiri, tajiri, wendo tajiri yangu nyamiela, hana ukifika ba unawakera, wendo bosi yangu nyamiela.
Wow, umefanya vizuri sana. Hakika inaleta msukumo wa kuweza kuwasikiliza. Sasa ni nini ambacho mnawaambia mashabiki zenu ambao wanawafuatilia sasa hivi?
Yani kutusapoti tu na kusikiliza kazi zetu. Kizuri nadhani no kinaendaga. Waswahili wanakuambia kibaya cha kizuri cha fanyaje? Chajiuza, kibaya chajitembeza. Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani mashabiki zetu watupe masikio, watufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Vitu vipo vingi vizuri zaidi ya Salio, inategemea na wenyewe sasa watakipokea vipi.
Na ni remix ya mtu gani mwingine apart from Marioo mnatamani sana muifanye?
Kwa sasa bado hatujafikiria, ila itakapowezekana kufanyika tutafanya. Yeah.
Huko kwenye benki yenu ya music hakuna singeli yoyote ya msanii yoyote ambaye mmeifanyia remix?
Hapa.
Maybe hamjaiachia mpaka nao.
Na kwanza tuweze tukafanya nini collaboration. Yaani tufanye nyimbo ya singeli remix ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu sisi wenyewe tunaandika singeli vibaya mno. Yeah. Kwa hiyo tuweze tukakaa chini tukasema hii nyimbo ya Makabila ngoja tuipite basi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.